Inafaa kuwa na 100% transparency. Hii ni kwa sababu hayo maswala umeyataja ni maswala ya familia. Maswala ya familia hayamuhusu mume wako na wewe. Yale ya kwenu yanayofanyika kwenu, hayo ni ya huko, si yako. Unazungumzia wewe mwenyewe, mapito umeyapitia, yale ambayo yamewahi kukutokea ambayo yataathiri, uko 100% kuwa yataathiri ndoa yenu. Kwa mfano, mume anayetaka kukuoa aliwahi kufungwa jela kwa wizi wa mabavu, alafu akaja akatoka akajirekebisha na akawa mtu mzuri. Lazima akuambie kuwa aliwahi kufungwa wakati mmoja, akuelezee hivi visa vyake uvijue, kwa sababu wewe mwenyewe kesho kesho kutwa ukija ukivisikia kwa mtu vitakuumiza. Na kwa mfano wa mwanamke awe pengine alinajisiwa, hata mtoto wa kiume ambaye alifanyaje,
Alidhulumiwa pengine.
alidhulumiwa kijinsia, lazima umue wa wazi, kwa sababu kwa njia moja au nyingine unapooa kuolewa huwa kuna ukaribu pia wa familia. Haya maneno yatatoka, yatazunguka na utayapata. Sasa huyu mke ambaye pengine alinajisiwa, aliwahi kunajisiwa, alafu akamficha mume wake, wameingia kwenye ndoa. Kuna kama alinajisiwa na pengine hakupitia ushauri na saha, itamuathiri kwa sababu kila siku atamuona yule mume wake kama yule jambazi aliyemnajisi. Kwa hivyo itamuaffect katika hali yao ya kawaida ya chumbani, na itakuwa kila akimwona anatokea anashtuka, ana uoga mwingi, hamtaki. Kila saa ukimwambia mimi mke wangu nakuhitaji, anakwambia a, sijui naumwa. Kuna excuse nyingi atazileta, lakini sababu itakuwa ni kuwa aliathirika kisaikolojia wakati alinajisiwa, na ni jambo ambalo amelificha, ambalo pia wewe haulijui.